Basi kwanza kabisa wacha nichukue nafasi hii nishukuru viongozi wa kaunti ya Nakuru wakiongozwa na incoming governor Madam Susan Kihika, Kimani Ngunjiri, wabunge hapa, waheshimiwa MCAs, viongozi wa chama, wapenda chama, niwaambie asanteni kwa kupanga mkutano wa Nakuru. Nakuru hii ni mji ambaye iko na historia, na historia ya Nakuru ni historia nzuri. Mambo ambayo yamepangwa hii Nakuru inaanza hapa na inakamilika. Vile tulianza safari ya Jubilee, ilianza hapa Nakuru na ikakamilika, ingawa ilikuja kutiwa mchuzi na kumwagiwa maji hapa katikati na mtu mwingine, lakini safari ilikuwa imekamilika. Ya pili, mimi nataka kusema hivi, na tumefika hapa tushirikiane na watu wa Nakuru County, kwa sababu kaunti ya Nakuru ni dada ama ndugu ya kaunti ya Uasin Gishu. Sisi katika taifa la Kenya ndio tumebeba Kenya mzima katika kaunti hizi mbili, na tulikubaliana ya kuwa sisi lazima tukuwe na ubora wa afya, kukaa kwa amani, ndio huko Kenya ingine yote itapata immunization wakifuruta tu hewa ambayo imetoka Nakuru, ambayo tutawapulizia kesho, na Kenya mzima itakuwa na amani. Ya pili, mimi nataka kusema hivi, mkutano wa kesho tunaalika Wakenya wote wale wanaweza fika hii Nakuru, kwa sababu katika historia za Kenya zikiandikwa baadaye, mkutano huu wa Nakuru wa kesho itakuwa na chapter mzima ya historia ya serikali ambayo inaundwa 2022. Na mimi nataka kualika hata wale walikuwa wamepotea kidogo ama walikuwa wanafikiria kwenda kwa vyama vingine, kesho waje wajisikize wenyewe, wasikie sera za serikali ambayo inakuja, sera za bottom up, sera za uchumi bora. Tuhakikishe tumeenda nyumbani tukijua ni nini hasa tunanuia kufanya tukiunda serikali. Na mimi nataka kuambia wananchi, mko na uhuru wa kufika. Mimi nasikia mnasema ati Lee alikuwa anapanga kukuja hapa. Kwa nini mnakuwa na wasiwasi bwana Kimani Ngunjiri? Vile mimi nimepima, unajua ile earthquake ilikuwa Bomas, Tremors ndio imefika Nakuru leo asubuhi. Na hiyo Tremors mimi naona hata Lee akikuja kudefect kuja kwa UDA, wanapanga vile ya kukuja. Mimi sioni kama wako na mpango ingine, lakini niwaambie na niambie rafiki yangu Lee Kinyanjui, na tumeongea mara mingi, there is no way Kenyans are going to be divided. We shall never allow violence in Nakuru. We shall never allow violence in Uasin Gishu. We shall never allow violence in this country. Sisi wengine yenye miaka yetu bado ni kidogo. We need this country more than some of these old people who are inciting us here. Eh? Kuna watu wamefika ile miaka ya Biblia ambayo inasema ikifika 70 ni ya shida na mahangaiko. Sisi hatujakaribia hapo. Sisi bado tunataka hii Kenya itengenezwe uchumi. Tunataka bado kujiinua kibiashara. Tunataka bado kusomesha watoto. Wewe kama umeshiba, chukua pesa yako. Hii ulimwengu ni kubwa sana. Tembea ulimwengu, wachana na sisi, tupambane na hali yetu. Na sisi tunajua hii hali yetu ambayo uchumi ni mbaya sasa, tutaikomboa kupitia serikali ambayo itaundwa 2022.